Ukiambiwa umtaje nyoka mkubwa zaidi duniani, najua utamtaja nyoka maarufu aliyeigizwa kwenye movie. It is ANACONDA. Na tukimchukua nyoka huyo tukamweka pamoja na mamba CASSIUS, wote wana uzito wa tani moja. Unaweza kutengeneza filamu yako ya kutisha zaidi. Lakini viumbe hawa ni kama watoto tu ukiwalinganisha na viumbe walioishi miaka mingi iliyopita. Chukulia mfano wa viumbe hawa TRINOSORANOUS na TITANOBOA. Viumbe hawa walikuwa hatari, mmoja akiishi ardhini, mwingine kwenye maji. Je, ni nini kingetokea kama wanyama hawa wangekuwepo hivi sasa? Je, binadamu wangeweza kusurvive ama wangetoweka? Katika video hii utajifunza Titanoboa alipendelea kula nini na ni lini na ni wapi alipendelea kuishi. Enjoy. Kabla hatujarudi miaka ya nyuma sana, leo ngoja tumjadili nyoka huyu anayejulikana kwa jina la TITANOBOA. Inasemekana kwamba nyoka huyu aliishi miaka milioni 58 iliyopita, na kutokana na wanasayansi wanasema kwamba ndani ya miaka milioni 10 nyoka huyu alikuwa ndo nyoka mkubwa zaidi kuwahi kutokea. Nyoka huyu alikuwa na urefu wa mita 13 sawa na futi 43. Alikuwa na uzito wa tani 1, na kwa jinsi alivyokuwa mrefu, akijilaza amenyoka, ukachukua twiga wawili ukawalaza chini, bado ataonekana yeye ndiyo mrefu kuliko wao. Just imagine ukilinganisha fuvu la kichwa la ANACONDA ndo hilo la mkono wa kushoto na TITANOBOA ndo hilo la mkono wa kulia. Ukimchukua ANACONDA ambaye ndo nyoka mrefu kuliko wote kwa sasa, ndiyo nusu ya TITANOBOA. TITANOBOA ana upana wa mita 1 sawa na futi 3, kiasi kwamba ana uwezo wa kummeza hadi kiboko. Just imagine ni mkubwa kiasi gani. TITANOBOA hupendelea kuishi kwenye mabwawa meusi na mito iliyotulia. Hapendelei kula samaki kwa sababu they are familiar. Hupendelea kula mamba. Pindi anapomkamata mamba humviringisha na kumfinya mifupa yake na kuanza kummeza taratibu. Na pindi anapomezwa, mnyama huyo huanza kumeng'enywa na asidi iliyopo tumboni. Huchukua miezi kadhaa mpaka kusikia njaa tena. TITANOBOA anapendelea nyanda zenye ukanda wa joto. Je, ni nini kingetokea kama TITANOBOA wangeendelea kuishi mpaka sasa? Iko hivi, TITANOBOA wana uwezo wa kuishi katika ukanda wa kitropiki. Mfano, nyoka hawa aina ya TITANOBOA wangependa hali ya hewa ya joto la Colombia na nchi za karibu kama Venezuela, Brazil, Ecuador, Peru na Panama. Kwa sababu hiyo basi watu wangeishi kwa hofu na kwa makini sana kwa sababu ya kumwogopa nyoka huyo aina ya TITANOBOA, kwa sababu anaweza kuvamia nyumbani na kutafuna familia nzima kwenye nchi hizo zinazopatikana karibu na msitu wa Amazon. Lakini kwa kawaida nyoka hawana tabia hizo. Mara nyingi huenda majumbani kwa watu kwa ajili ya kutafuta joto pindi baridi linapozidi huko porini. Mbali na hapo, watu wanahitaji kuweka fensi zenye umeme mkali kwa ajili ya kujilinda na nyoka huyo hatari aina ya TITANOBOA. Na kwa jinsi TITANOBOA alivyo mkubwa, hawezi kutosheka kula panya, atashawishika kula mpaka binadamu wengi ili aridhike. Katika movie ya ANACONDA tuliona kuwa watu walikuwa wanamchokoza nyoka huyo ndiye anawavamia, lakini katika maisha halisi nyoka huyo ANACONDA ndiye anavamia watu na kuwala huko porini. Kutokana na ukubwa wa TITANOBOA, ngozi yake ingeweza kuwinda kwa hali na mali, na mtu ambaye angekamata nyoka huyo na kumweka kwenye zoo basi angekuwa tajiri ghafla. Kumbuka, nyoka huyu wa TITANOBOA naye angehitaji kula mamba, kobe, dolphin, japokuwa ni wakubwa wangemsaidia kidogo, na wanyama wa nchi kavu wangekuwa hatarini pia. Angehitaji kula kakakuona, wakubwa nguva, simba, jagwa, mamba, fisi wa Kibrazil watakuwa nao hatarini dhidi ya mnyama huyu. TITANOBOA hapendelei kula samaki kwa sababu they are familiar, hivyo mnyororo wa chakula, I mean food chain, ungevunjika na wanyama wote ambao wangekuwa karibu yake nao wangetoweka ajili ya kwenda kutafuta maeneo salama. Katika msitu wa Amazon wanyama wote wangetoweka, hata wadudu, uyoga, mimea, vyote vingetoweka kwa sababu katika msitu huo hakuna tena food chain.
Na hayo yote ndiyo yangetokea kama nyoka aina ya Titanoboa angeendelea kuishi mpaka sasa. Na kama una enjoy video zetu, basi usisahau kulike na kusubscribe na kubonyeza alama kengele itakayojitokeza hapo pembeni ili nyoka huyu aina ya Titanoboa asikutokee ndotoni.